Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG na leo tuko na Fahyma na interview yetu bwana. Leo tumepewa nguvu na Vodacom. Vodacom wanakuambia sasa una uwezo wa kuimiliki dunia, kuwa kiganjani mwako, au sio bwana, na kuimiliki Afrika Mashariki yote kwa kuwa na uwezo wa kutuma pesa kwenda kwenye nchi ambazo ziko Afrika Mashariki, au sio bwana, kama vile Rwanda, Kenya, Uganda. Na kama labda unahitaji kulipia ada, au sio bwana, unataka kulipia bills ama unataka kutuma pesa kwa mtu umpendaye, sasa Vodacom wanakupa uwezo wa kufanya hivyo, au sio bwana? Cha kufanya sasa, piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, alafu chagua tuma pesa kimataifa na uendelee kufurahia pamoja na mtandao wa Vodacom kupitia huduma ya M-Pesa. Vodacom, pamoja tunaweza, kazi ni kwako. Pia Win Princess wanatupa nguvu kabisa. Kwa hiyo mtu ambaye unapenda kubeti, unaweza kubeti kupitia kampuni ya Win Princess, alafu ukachukua mtonyo wako mapema. Kama mkeka wako utakuwa umenyoka hivyo, unachukua mtonyo wako mapema, hawana ubabaishaji wa kuchelewesha pesa yako, unashinda then pesa yako inaingia kwenye mtandao wako wa simu, au sio bwana? Tuko na Fahyma, mambo?
Poa, mambo.
Uko poa?
Niko poa.
Umependeza.
Asante, nashukuru.
Naona kama umenenepa kidogo hivi, ni the way ambavyo mimi naona ama wewe binafsi umeligundua hilo?
Ni mwili wangu nahisi kila siku kwa hivi ya.
Haujanenepa?
Sioni kama nimenenepa, naona niko kawaida tu.
Okay, sawa. Kupongeza kwa dili ambalo umechukua leo.
Asante, nashukuru sana.
Sawa sawa. Organic product wameona kitu gani kwako?
Labda naweza nikasema wana sababu zao binafsi za kunichukua mimi, lakini pia Resti ni dada yangu wa karibu, tunaongeaga vitu vingi. Kwa hiyo akanitafuta na mimi nikakubali wito wake, tukafikia muafaka, ndo tumefanya hivi leo. Yeah.
Okay. Ni mkataba wa muda gani?
Siwezi kusema hiyo ni siri ya kambi.
Okay.
Yeah.
Ubora wa product ambazo unazitangaza upoje? Kwa sababu sasa hivi tunaenda kuamini product za La Vista kupitia Fahyma. Kuna wengine wanahofia labda ile ngozi kuharibika, sijui labda ni product za kujichubua na vitu kama hivyo. Tuelezee kuhusiana na ubora wa product za La Vista.
Ubora wa product zetu ni nzuri sana kwa sababu hata ukitumia huwezi kupata sugu katika mikono yako kwa wakina dada, wakina kaka, lakini pia huwezi kupata pimples, kwa Kiswahili wanaita chunusi, eh? Yes, au zile dark spots kama unazo inaondoa, wala hata kama kwa wakina mama walioungua na cream wale katika mashavu yao, weusi chini ya macho, yote inasafisha takataka ya kila aina. Product hii ya Ravista. So ni product nzuri na mimi nimeitumia kwa muda wa miaka 2 sasa na nimeona ni nzuri na imenisaidia sana. Of course mimi nimezaliwa mweupe, but unajua as a msichana ukiwa mkubwa lazima kuna vitu ujitupie kidogo, ndio kama hivi.
Tutamani kufahamu kwanza, tuanzie nyuma. Nini ambacho kilitokea? Maswali ni mengi sana. Nini ambacho kilitokea kati yako wewe na baba mtoto wako? Kwa sababu tunafahamu before mlikuwa mko vizuri, mna mahusiano mazuri, ukawa unajinadi kwenye mitandao, kwenye interviews mbalimbali, huwezi kuacha na vitu kama hizo. Kuna vitu pengine labda Fahyma alikuwa anavikosa, ndio maana ikasababisha baba watoto wake ku move on na kwenda kwenye mahusiano mengine.
Hapana, ndio maana narudi mara kwanza kwamba siwezi mimi kuzungumza kwa sababu ninavyozungumza mimi naweza nikawa nimezungumza kwa uzuri lakini mwingine akalipokea vibaya, na sisi ni binadamu, si vizuri kuzungumza mambo ambayo yako ndani ya carpet. Ukifika time na muda ambao nitapaswa kuyazungumzia mambo haya, naweza nikazungumza, but for now siwezi kumzungumzia baba mtoto wangu kwa sababu kwanza namuheshimu sana. Yani watu wasichojua ni kwamba I respect him sana, namuheshimu sana sana, na yeye mwenyewe anajua kama namuheshimu kwa sababu yeye ndo amenifanya mimi nimekuwa FAHYVANNY, unajua. Yeye ndo amenifanya mimi watu wamenijua, yeye ndo amenileta kwenye ulimwengu huu wa kujulikana. So I respect him a lot na naheshimu pia maamuzi yake.
Story behind ni kwamba tatizo ambalo lilikuwa kati yenu, inasemekana Fahyma wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kucheat.
Hapana, sidhani kama hilo swali mimi nalikataa kwa sababu si kweli, na kama inasemekana ni kweli labda mngemtafuta mhusika mkamuuliza, kwa sababu mimi nakuwa kama mnanionea.
Ile Prado ambayo Rayvanny amekupa iko wapi? Ile Prado ambayo ulikuwa unaitumia kutoka kwenda kupiga matukio, yeye akienda studio.
Haki ya Mungu. Unajua, kwanza niseme kwamba mimi Nilikuwa mwaminifu sana na ni mwaminifu sana. Sijawahi hata kumcheat wala sijawahi kwenda kinyume na yeye mwenyewe popote alipo anajua. Lakini pia nashangaa tu watu wanaongea, hayo ni maneno ambayo nimeyazoea, mtu ataongea hili, mtu ataongea lile, lakini mwisho wa siku sisi ndio tunajua ukweli. Yeah.
Kwa kabisa katika maisha yako ya mahusiano hujawahi kumchiti Rayvanny, na mbele ya kamera hii ya Wasafi TV unatamka kwamba hujawahi kumchiti Rayvanny.
Yes, mbele ya kamera hii ambayo nazungumza hapa sijawahi kumchiti hata siku moja, na kama kuna mtu yoyote ambaye anajua ukweli kwamba nimeshawahi kumchiti anaweza akajitokeza. Yeah.
Sasa sababu ya yeye kutoka kuachana na wewe kwenda kwa Paula ni nini?
Sorry, naweza nikajibu swali lako kwa utofauti kidogo. Kwamba kila kitu kinaenda na muda, unajua, na kila kitu kinapangwa na Mungu. So siwezi kuingilia mpango wa Mungu. Yeah.
Yeye kuwa na mtu mwingine ni mpango wa Mungu.
Yeah, ni mpango wa Mungu kwa sababu Mungu ndo anayepanga binadamu huyu atapita huku, atapita kule, atapita hivi. Yeah, kwa mimi siwezi kuingilia mpango wa Mungu na ninaheshimu maamuzi yake kwa sababu ni yeye mwenyewe ninamheshimu pia.
Okay.
Yeah.
Kupitia akaunti yako ya Instagram ulishare, sijui ulikuwa katika situation gani by the way, lakini ulishare na kwamba achana na mimi, usinijue, endelea sijui na umalaya yako, usinijue mimi na mwanangu na vitu vingine kama hivyo, na direct watu wakachukua kwamba ni ujumbe ambao wewe ulimpelekea baba wa watoto wako. Pengine hatufahamu labda ulikuwa katika hali gani na nini ambacho kilikusukuma ukaamua kushare ujumbe ule kupitia Insta story yako.
Yeah, kuhusiana na hilo swali sitolizungumzia, nitaliacha, labda kama tunaweza tukaenda kwenye swali lingine kwa sababu ni vitu ambavyo narudia tena ni personal, ni vitu vya ndani kabisa, siwezi kuviexpose. Kwa hiyo labda kama tunaweza tukaenda kwenye swali lingine.
Ulikuwa una hasira wakati unaandika ule ujumbe?
Sikuwa na hasira wala kama nilikuwa na hasira, ila mwanamke yeyote anaweza akanielewa. Yeah, nilikuwa kwenye situation gani and hivyo vitu sitaki kuingia sana, but ninajua kama nilikosea. Yeah.
Ulikosea kufanya vile?
Yeah, nilikosea kufanya vile.
Okay.
Yeah.
Mahusiano yako wewe, mtoto wako Jayden pamoja na baba watoto wake yapoje?
Sisi mtoto wetu ana mahusiano mazuri na sisi kwa sababu sisi we are good parents. Tunamhudumia vizuri mtoto wetu. Muda mwingi mtoto wangu yuko na babake kuliko hata mimi, kwa hakuna kitu kilichopungua.
Unawasiliana na baba watoto wako?
Kuwa wazazi, kuwasiliana ni lazima. Yaani utake usitake. Yeah.
Okay. Sawa. Tunasikia pia za chini chini kwamba kuna vitisho ambavyo ulikuwa unatuma kwa mke, sijui nimuite, tutamwita mke mkubwa au mke mdogo, mke wa pili Paula. Kuna vitisho ambavyo ulikuwa unatuma kwake, sijui nini, achana na mwanaume wangu na vitu kama hizo, full kumfuatilia nini, na voice note zile zikavuja tuliziona. So far hizi tetesi zina ukweli gani?
Sijawahi kutuma voice note popote, na kama kuna mtu anajua kama nimezituma, anajua ukweli, aoneshe evidence. Yeah, that's it.
Zile voice note ambazo ulikuwa unazisambaza kwa bodaboda, unamtuma dereva bodaboda aende kumchunguza Paula.
Ndo narudia pale pale kwamba sio voice note zangu, na kama kuna mtu anasema ni za kwangu aje atoe evidence. Yeah.
Mimi nataka tukupongeze leo kwanza Fahyma.
Asante sana, nashukuru.
Naomba nipige kigelegele kwa ajili yako.
Asante pia.
Niulize kigelegele hichi ni kwa nini?
Kigelegele ni kwa nini?
Umeweza mama. Tumeiona nguvu yako.
Asante, nashukuru.
Bwana karudi kwa nguvu zote.
Bwana yupi tena?
Ah, Fahyma anataka kujitia ujue.
Bwana yupi?
Si baba watoto?
Baba wa watoto karudi vipi yani? Nataka kuelewa.
Kweli uchawi upo.
Uchawi gani? Yaani nataka uifafanue point yako.
Kweli uchawi upo. Ulimpa muda tu, ulikuwa unamzumu, nenda huko, lakini kwangu utarudi, mimi ndo mtoto wa Kitanga.
Unajua sielewi unazungumzia nini.
Ah, jamani Fahyma.
Sielewi unazungumzia nini ya.
Okay, tuende straight to the point ni kwamba sasa hivi Rayvanny amerudi kwako na mko kwenye mahusiano na ukaribu kule umepungua kidogo, kule kumepigwa chini.
Unaweza ukanipa evidence ya hicho kitu unachokizungumza?
Za ndani hizi tumepewa Fahyma.
Ndio nakwambia unaweza ukanipa evidence ya hicho unachokizungumza?
Recently kupitia Insta story ya mke mdogo Paula aliandika kwamba alikuwa ananipigia simu kila siku usiku kabla sijalala, lakini sasa hivi kweli kweli uchawi upo. Na za ndani kabisa ambazo tumepenyezewa ni kwamba Mko vizuri sasa hivi, mmerudiana, mnamlea mtoto, mko kwenye mahusiano. Mimi nakupongeza kwa hilo.
Siuelewi unazungumzia nini unajua mpaka sasa hivi. Yaani sielewi unachokizungumzia hapa ni kitu gani, kwa sababu mwisho wa siku mimi naheshimu mahusiano ya watu. Kwa hiyo hivi unavyovizungumza mimi sielewi unazungumza nini. Ndio kwanza vigeni katika masikio yangu. So ningependa unifafanulie labda nielewe na wewe unachomaanisha.
Ninachomaanisha ni kwamba Fahyma pamoja na Rayvanny wamerudiana tena kwenye mahusiano.
Hapana, si kweli. Na siwezi kuzungumzia kwanza hivyo vitu, lakini jua tu sio kweli. Na narudia kauli yangu kwamba hivi vitu vya Rayvanny, sijui Fahyma, sijui ni vitu vya familia, viko ndani ya familia. Itakapofika muda sahihi wa kuvizungumzia, nitavizungumzia. Ila kwa sasa siwezi kuzungumzia chochote kuhusiana na yeye kwa sababu I respect him. Narudia tena, namheshimu sana. Ukiziacha tu kumheshimu, naheshimu pia mahusiano yake. So yeah.
Muogope Mungu Fahyma wewe.
No, jamani watazamaji, mimi naitwa Fahyma, Instagram yangu ni FAHYVANNY, unaweza kunifollow pale, lakini pia tuna product zetu mpya za La Vista, product ambazo ni kwa ajili ya wakina dada lakini wakina kaka, hata kwa watoto pia. So mnakaribishwa sana sana kuzitumia. Asanteni.
Rayvanny anatumia La Vista?
Sijui.
Hatumii kabisa La Vista.
Sijui.
Haujafikiria kumnunulia atumie La Vista?
Asijui. Labda umfuate mwenyewe sasa umuulize. Ila kitu support it's okay. Yeah.
Ulienda Tanga kurekebisha mambo fulani hivi.
Asante, nashukuru kwa interview.
Fahyma we.
Kwenye maisha kuna mengi tunayopitia, lakini siku zote vitendo ni bora kuliko wazo, na majibu ndiyo matunda ya matendo yetu. Majibu kuhusu ada ya mtoto shuleni, majibu kuhusu mahitaji mbalimbali kutoka kwa wapendwa wetu, biashara na shughuli za kiuchumi. Yote yanakufikia kwa uharaka zaidi ukiwa na M-Pesa. Kwani na M-Pesa uwezo wa kufanya zaidi ni wako. Dunia kijiji na Afrika Mashariki yote ni yako. Tuma au pokea M-Pesa kutoka mitandao ya simu na benki za nchini Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kutuma pesa kimataifa na ufanikishe zaidi. Vodacom.